Usiache kusubscribe, kushare, kulike na comment. Anuwaar Online TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي خلق الجنة للمتقين ولو كان عبدا حبشيا، وخلق النار للعصين ولو كان شريفا قرشيا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، المنان بالنعام الجسام، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا ورسولنا محمد رسول الله المبعوث رحمة للأنام، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, leo tunazungumza Isra wal Mi'raj. Nikianza na taarifu ya neno Israi, tamko hili limekuja kwa masdari asluhu asra yusri Israi. Kwa hiyo wal Mi'raj ama wal Mi'raj ni ismu ala, ni chombo maalum ambacho Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kilichomfikisha huko ambako tutazungumza inshallah. Lakini pia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alifanya safari mbili kwa wakati mmoja. Safari ya kwanza ilikuwa ni Israi na safari ya pili ilikuwa ni Mi'raj. Israi ni rihlatun ardiyatun ibtadaat min bait al-haram ila al-masjid al-aqsa. Israi ni safari ya ardhini. Safari hii ilianza pale katika msikiti mtukufu wa Makka na ikaishia Baitul Maqdis. Hii ndio inaitwa Israi.
Lakini pia Israi ni safari yoyote ya usiku. Ile vizuri. Israi ni safari yoyote ya usiku inaitwa Isra. Wal Mi'raji hiya rihlatun samawiyatun ibtada'at min Bait al-Maqdis ila ma fawqa sidratil muntaha. Hiyo ndio al-Mi'raj. Ni safari ambayo ilipoanzia pale Baitul Maqdis ila ma fawqa sidratil muntaha, mpaka huko ambako tutakueleza ambako alikufika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa qabla alhijrati, na kabla ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuhama kutoka Maka kwenda Madina, akramahu Allah subhanahu wa ta'ala bil Isra'i wal Mi'raj. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtunuku Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam safari hizi mbili ya Israi wal Mi'raj. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikwenda safari hizi kabla hajahama kutoka Maka kwenda Madina. Na vizuri. Ama Israi, ama tukizungumzia Israi, fahuwa tawajjahu laylan ila Bait al-Maqdis, ni kule kwenda kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam usiku kutoka katika mji mtukufu wa Maka pale Masjid Harami mpaka kufika Baitul Maqdis. Biiliyai, safari hii Mtume alikwenda na malaika Jibrilu alayhi salatu wasalam, ndio anaitwa Iliyai, jina lake lingine. Safari hii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisafiri kutoka Makka kwenda Baitul Maqdis biiliyai, akiwa na Jibrilu alayhi salatu wasalam. Wa rujuihi min lailatihi, na kurejea kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika usiku huo. Ndugu zangu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam safari hii aliifanya ilikuwa ni yaqdhatan laisa manama, alikwenda live.
Na hakwenda usingizini wala hakwenda ndotoni. Na ndio maana safari hii ya Israi wal Mi'raj watu wengi sana yawashughulisha na yawapa tabu sana, kwa sababu ni miujiza wa hatari sana, kama ambavyo tutakavyosikia. Ukilala ukaota kwamba uko London, ulikwenda London ama uko London, halafu ukamhadithia mtu, bwana, mimi nimelala usiku leo nimeota niko London, yule utakayemhadithia atashtuka? Na hawezi kushtuka, kwa sababu ni jambo la kawaida. Yawezekana umelala, wakati umelala usiku kaota uko na mwanamke katika jambo kabisa, mnafanya jambo, ukishtuka unapata mke wako, yule mmoja jirani yetu fulani, mama fulani, lakini kama nilikuwa nimelala naye hivi kwa kazi yake, sio inafahamika vizuri. Mtu mwingine anaota kaoa, yuko harusini, anafunga ndoa, anafungishwa ndoa. Mtu mwingine amelala anaota kashika fedha mkononi, tajiri sana wakati huo, akishtuka usingizini fedha hazioni. Lakini kwa sababu jambo hili lilikuwa sio manama, lilikuwa ni yakdhatan, watu la washughulisha na wapatabu sana. Nafahamika vizuri. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikwenda yeye kama yeye. Wa amma al-mi'raj, ama safari hii ya mi'raji au tamko mi'raji, fahuwa suuduhu ila al-alam al-ulwiya, ni kule kupanda kwake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kutoka ardhini na kwenda ulimwengu wa juu. Hii ndiyo yaitwa al-mi'raj. Kile kitendo cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kutoka katika ardhi na kwenda ulimwengu mwingine ndio kinachoitwa al-mi'raj. Sawa? Waqad qala jamhur ahlu sunna, wamesema jamhuri ya ahlu sunna, inna dhalika, kwa harfu tawkid, inna dhalika, kwa hakika safari hiyo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kana bijismihi sharifa, Mtume alikwenda na kiwiliwili chake kitukufu. Eleka vizuri. Qala jamhur, jamhuru ya wanawazuoni wamekubaliana na wametoa tamko wakasema, inna dhalika, inapoingia taukidi huwa inaonyesha mkazo katika jambo fulani. Inna dhalika, kwa hakika safari hiyo, kana bijismihi sharifa, alikwenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye na kiwiliwili chake kitukufu.
Sawa sawa. Wal Isra'i madhkurun fil Qur'an. Wal Isra'i madhkurun fil Qur'an. Safari hii ya Isra'i imetajwa ama imezungumzwa ndani ya Qur'an Karim. Sio kitu cha kubahatisha wala sio kitu cha midhaha midhaha hivyo. Al-madhkuru fi al-Qur'an al-Karim, kisa cha Israi wal Mi'raj kimetajwa ndani ya Qur'ani tukufu. Qala Allah Ta'ala, asema Mwenyezi Mungu mtukufu, subhana. Allah asema katika Suratul Israi aya ya kwanza, Suratul Israi aya ya kwanza, Mungu asema subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu hesh linuriyahu min ayatina innahu huwa samiu al-basir. Tupo wote? Waislamu tupo wote? Haya, Mungu anasema subhanalladhi asra, sio sara. Tuelewane vizuri. Allah hakusema sara, kasema asra. Ingekuwa sara, mtume ingekuwa amekwenda mwenyewe. Lingekuja sigha swara, tamko la swara, ilikuwa mtume kaenda mwenyewe. Lakini hapa anasema asra, amempeleka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Safari hii hakujipeleka. Nafahamu vizuri? Safari hii amepelekwa na Mungu Maula Azza wa Jalla, ndio kampeleka. Na kwanza palikuwa hapahitajiki hata hoja yoyote ile, kwa namna Mungu alivyoanza kuisimulia safari hii, kasema subhana, ametakasika Mwenyezi Mungu ambaye asra biabdihi, amempeleka mja wake. Asra, kampeleka. Tabu yako iko wapi? Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Innama amruhu, tena innama imekuja kwa adatu hasri, kwa adatu hasri. Innama, kwa hakika si vinginevyo, hivi tunavyotamka ndivyo hivyo, ndio kazi ya innama. Nafahamu vizuri? Ndio maana akasema subhanalladhi asra bi'abdihi, kwa hakika ametakasika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu ambaye aliyempeleka mja wake. Lakini hapa kuna neno al-abdu.
Neno abdu, asra biabdihi, al-abdu bimaana arruhu waljasadu maa. Tunaposema al-abdu kwamba abdu ni mja aliyekamilika, ana roho na kiwiliwili pamoja, hapa ndipo anapoitwa abdu. Sio, naeleweka? Lakini akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan, kwa nakira. Nimesema awali katika utangulizi kwamba Israi ni safari yoyote ya usiku ndio inaitwa Israi. Safari yoyote ikiwa ni usiku, safari hiyo yaitwa Israi. Kwa hiyo kitendo cha Mungu kusema subhana alladhi asra, ametakasika Mwenyezi Mungu ambaye aliyempeleka usiku biabdihi, mja wake, halafu akasema lailan. Hata kama Mungu, sikizeni vizuri, na kuna watu mna hoja sana. Hata kama Mungu asingesema lailan, angesema tu subhana alladhi asra bi'abdihi min almasjid alharami ila almasjid alaqsa. Narudia tena, narudia tena, nimesema Israi ni safari yeyote. Hata kama neno lailan lisingekuwepo, kwa msomi angegundua kwamba safari hii ilikuwa ni safari ya usiku. Kwa nini lailan? Kwa nini? Kwa nini Mungu asema subhana alladhi asra bi'abdihi lailan? Kwa nini lailan? Kwa nini lailan? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asingeweka neno lailan, ingefahamika kwamba safari hii ilikuwa ni usiku, lakini sio usiku mmoja, sio usiku. Labda safari hii Mtume alikuwa ni usiku mbili, ni usiku tatu, ni usiku nne, wiki nzima. Lakini kuonyesha kwamba usiku ulikuwa ni mmoja, ndio Mungu akasema lailan, subhana alladhi asra bi'abdihi, ametakasika Mwenyezi Mungu ambaye aliyempeleka mja wake safari ya usiku, lakini lailan, usiku huu ulikuwa ni usiku huu mmoja, min almasjid alharam, kutoka msikiti mtukufu wa Maka, ila almasjid alaqsa, mpaka msikiti wa Baitul Maqdis. Alladhi barakna hawlahu, msikiti ambao ama mji ambao tumebariki na kuneemesha pembezoni mwake vyakula vingi, matunda mengi, mboga nyingi, kila kizuri kimezunguka eneo hilo la Baitul Maqdis. Lakini kwa nini Mungu ampeleke mtume safari? Kwa nini? Lengo nini?
Lengo nini? Anasema linuriyahu min ayatina, ili tukamwonyesha miujiza yetu, miujiza mikubwa na mizito. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaione, na kweli aliiona. Sasa ukisema Mtume alikwenda usingizini, kwa sababu Mtume ilikwenda moyo wake, Mungu asema linuriyahu. Sijui lugha gani utatumia, yaani lugha gani utatumia utuambie linuriyahu, alhau yaudu ila qalbi, kwamba hii inarudi kwenye moyo. Sio tumie lugha gani? Sasa linuriyahu alhau yaudu ila Muhammad, alhau yaudu ila abdi, asra biabdihi. Sasa linuriyahu, ili tumuonyeshe min ayatina, miujiza yetu mikubwa mikubwa. Peleka vizuri. Ama al-mi'raj, ama mi'raj faqad warada fi sahihi sunna, zimekuja hadithi katika kitabu sahihi sunna, wa asahu ahadithi, na ni hadithi sahihi mno, ma rawahu shaykhani, zimepokelewa na mashekhe wakubwa wawili almuhadithina hawa, Imamu Bukhari na Imamu Muslim. Jamani, habari hizi leo hatuzimalizi, ni habari kubwa sana. Tazungumza bil ijazi, walau tupate sura ya kitu chenyewe. Wanaqalahu al-Qadhi Iyad, na wanazuoni huyu Qadhi Iyad amezinukuu fi shafaihi, kati ya kitabu chake kinaitwa Shafa. Hadithi hizi zimo humo, zimo. An Anas bin Malik radhiallahu anhu qala, imepokelewa na Anas bin Malik, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mradhi, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba nililetewa buraku. Mtume anasema nililetewa buraku. Jamani, kwa lugha hii ya Mtume bado yuko usingizini? Na kwa lugha hii ya Mtume bado yuko usingizini? Bado ni moyo huu. Na Mtume anasema nililetewa buraku, wa huwa dabatu, na huyo buraku ni mnyama, fawqa alhimaru wa duna albaqar, urefu wake na ukubwa wake ni mrefu kuliko punda, lakini mfupi kidogo kuliko nyumbu. Hiyo ndio sifa ya buraku. Sallu ala rasulillah. Aba, sallu ala rasulillah.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasimulia kwamba nililetewa buraku.
Wa huwa, na huyo buraku dabatu ni mnyama, lakini moja ya sifa zake fauqa alhimar wa duna albaghl, ni mrefu kuliko punda, lakini yuko chini kidogo ya nyumbu ya mbuni. Sasa lakini sifa ya pili, anapotembea na spidi yake, yadau hafirahu inda muntaha tarfihi, yani akitembea anaweka miguu yake mwisho unapofika upeo wa macho yake. Tuseme la ilaha illallah. Yani kama ni jangwani, akitupa macho yakafika mwisho wa upeo wa macho, ndipo kwato zake zafika huko. Maneno haya yanasimulia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala, Mtume asema farakibtuhu, nikampanda huyo mnyama. Nikafanyaje? Nikampanda. Allah akamletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume asema farakibtuhu, nikampanda mnyama huyo mpaka nikafika Baitul Maqdis. Nilipofika Baitul Maqdis, farabtuhu, nikamfunga bihilqati allati tarbata biha al-anbiya, katika kigogo ama kiguzo ambacho manabii wote wanafunga wanyama wao hapa. Thumma dakhaltu al-masjid, Mtume anasema kisha nikaingia msikiti wa Baitul Maqdis. Waislamu, nimesema tunazungumza bil ijazi, eh? Kuna habari nyingi hapa kabla mtume hajafika Baitul Maqdis amekutana nazo njiani. Sawa sawa, eh? Kwa sehemu kuta wanawake na hivi na hivi, kwa sehemu kuta watu wanakatwa ndimi zao. Sema thumma dakhaltu almasjida, dakhaltu masjidan, nikaingia msikitini. Fasalaitu fiha rak'ataini, nikaswali rakaa mbili ndani ya msikiti huo Baitul Maqdis. Thumma kharajtu, kisha nikatoka. Nikatoka. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale Baitul Maqdis, Allah subhanahu wa ta'ala alimhudhurishia manabii wote waliotangulia kabla yake, na wakafahamiana. Ndio hizo rakaa mbili ambazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anazungumza, na aliwasalisha manabii wenzake, tena waqaddamahu al-imama, wakamtanguliza mtume kuwa ni imamu wao. Naeleweka vizuri? Haya, anasema thumma kharajtu, kisha nikatoka msikitini. Nilipotoka msikitini, faatani Jibrilu biinai, Jibrilu akaja na vyombo hivi. Chombo cha kwanza min khamri, kina pombe, wa inai min labani, min allabani, Na kinywaji na chombo kingine kina maziwa. Fakhtartu laban, fakhtartu labana. Mtume anasema nikachagua maziwa. Nikachagua nini? Maziwa. Faqala Jibril, Jibril akamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikhtarta alfitrata, kwa hakika umechagua kinywaji cha maumbile. Kinywaji cha maumbile. Viumbe waliokuwa wengi wanategemea maziwa. Baada ya kuzaliwa toka tumboni kwa mazao, wanategemea nini? Maziwa. Na wanadamu wakiwemo, sasa na wanyama wakiwemo, wanategemea nini? Maziwa. Jibrilu akamwambia umechagua kinywaji cha maumbile. Ndio vizuri. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaanza kusimulia sasa safari ya Mi'raj. Anasema thumma urija bina ila samai, kisha tukapandishwa sasa kwenda mbinguni. Tunakwenda wapi jamani? Fastaftaha Jibrilu, tulipofika katika mbingu ya kwanza, Jibrilu na alayhi salatu wassalamu akagonga hodi, anaomba tufunguliwe. Faqila man anta, akauliza Jibril, wewe nani? Qala ana Jibril, akasema mimi ni Jibril. Qila, akaulizwa wa man ma'aka, uko pamoja na nani? Jamani, bado usingizini hapo? Na
Live kabisa.
qila, anaulizwa wa man ma'aka, uko pamoja na nani? Qala Muhammad. Qala Muhammad. Tukina rehema Mtume sasa. Mtume asema bakhili yule ambaye mimi nikitajwa anataka rehema, huyo ni bakhili huyo. Hata kwa sadaka tu, hata kama mtume ataja umtake rehema. Qila, akaulizwa Jibril, wakati bu'itha ilayhi, wakati bu'itha ilayhi, je, huyo Muhammad amekwisha pewa utume? Qala bu'itha ilayhi, naam, Muhammad ameshapewa utume. Ameshapewa nini? Utume. Fafutiha lana albab, tukafunguliwa mlango, tukafunguliwa aibabu sama, mlango wa mbingu kafunguliwa, aingie Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fa idha bi Adam alayhi salam, Mtume asema fa idha bi Adam alayhi salatu wasalam, tahamaki inaingia hivi uso kwa uso zamana Nabiullah Adam alayhi salatu wasalam. Maneno haya anasema nani? Nani anasema haya? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Farahaba bi Nabiullah Salatu wasalam akanikaribisha, wadaa li bi khairin, na akaniombea dua ya kheri. Tupo wote jamani? Farahaba bi, akanikaribisha Adamu alayhi salatu wasalam mbingu ya kwanza. Fadaa li bi khairin, na akaniombea dua ya kheri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo sisi kuombeana dua hatutaki. Ma urija bina ila samai thania, kisha tukapandishwa katika mbingu ya pili. Sio nilipanda, sio nili. Safari hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwandalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ni wito maalumu, na hajipeleki mwenyewe bali wanapelekwa. Thumma urija bina ila samai thania, kisha tukapandishwa mpaka mbingu ya pili. Fastaftaha Jibrilu alayhi salatu wasalam, baada ya kufika mbingu ya pili, Jibrilu akapiga hodi, anaomba wafunguliwe waingie. Ndio sawa eh? Faqila, akaulizwa, man anta, nani wewe? Qala Jibrilu, akasema mimi ni Jibrilu. Qila wa man ma'aka, uko na nani wewe? Qala Muhammad, mimi niko na Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qila, akaulizwa Jibril, waqad bu'itha ilayhi, je, huyo Muhammad kashapewa utume? Qala na'am, akasema ndio. Bu'itha ilayhi, tayari kashapewa nini? Utume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jamani, tupo wote. Fafutiha lana, tukafunguliwa mlango. Mtume anasimulia, fa idha ana bibunai lkhalat Yahya wa Isa. Ghafla alipoingia nakutana uso kwa uso na watoto wa shangazi yangu Yahya na Isa. Sasa wako mbingu ya pili. Niko vizuri? Niko vizuri? Farahaba bi, farahaba bi, wakanikaribisha. Wadawa bikhairin, na wakaniombea dua ya kheri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anijalie katika maisha yangu na huko niendako. Sawa sawa. Anasema thumma urija ila samai thalitha, kisha tukapandishwa katika mbingu ya tatu. Jibrilu na alayhi salatu wasalamu akagonga. Sawa eh? Fafutiha lana, Bwana Mtume Muhammad anasema tukafunguliwa mlango. Wa idha ana bi Yusuf, tahamaki inaingia katika mbingu ya tatu, nakutana Nabii Allah Yusuf alayhi salatu wasalam.
Wa idha ana bi Yusufa, wa idha ana bi Yusufa. Sawa? Haya, uko siendi tena. Wa idha huwa qad u'tiya shatr al-husn, nilipomtazama Yusuf nikayakinisha kabisa kwamba Yusuf kapewa nusu ya uzuri. Kapewa nini? Waislamu, Yusuf ni mzuri. Yusuf ni nini? Hebu nipeni Qur'an. Tunasoma au unasemaje? Yusufu ni mzuri sana. Nataka nishuke kipande kidogo eh? Nabiullahi Yusuf alayhi salatu wasalam. Kisa ni kirefu sana. Kisa chake kimo ndani ya Qur'ani katika suratu Yusuf. Sawa? Kule mbali sianzie kule alipotoka kisima na hivi na hivi, na ikafika mahala Yusufu alitumbukizwa ndani ya nini? Ya kisima. Baada ya kutumbukizwa kwenye kisima, akaja akaokolewa na mfalme. Baadaye alinadiwa Yusufu, akauzwa. Waliomuuza katika mnada, mfalme akamnunua Yusuf. Akamfanyaje? Akamnunua. Matokeo yake mfalme akamchukua Yusuf akamweka nyumbani kwake. Eleka vizuri. Kwa uzuri wa Yusuf alikuwa nao, mke wa mfalme akamtaka Yusuf. Eleka vizuri. Jamani, mpo? Alipomtaka mke wa Yusuf, alipotaka mke wa mfalme kumtaka Yusuf, Yusuf alikataa. Eleka vizuri. Matokeo yake wakati Yusufu anakimbia, maana yule mama alifunga milango mingi, akampeleka mpaka chumbani, akimtaka Yusuf afanye jambo pale chumbani. Yusuf akakataa, akaambia huyu mume wako ni kama baba yangu mimi, siwezi kufanya hili. Akanyanyuka, anatoka, anafungua mlango baada ya mwingine. Eleka vizuri eh? Matokeo yake anafika mlango wa nje, sahibul bait ama rabbul bait anafika, mfalme baba mwenye mji kaingia. Eleka vizuri eh? Alipoingia mzee mwenye mji, subhanallah, amekuta ile purukushani kati ya Yusuf na nani na mkewe. Kabla hajaulizwa mke akasema, wewe unajua Yusuf bwana alikuwa kunibaka na hivi na hivi na hivi. Eleka vizuri eh? Matokeo yake mzee mwenye mji akakusudia kumwadhibu Yusuf pale nyumbani kwa mfalme. Eleka vizuri.
Biidhnillah. Akasema wa in kana qamisuhu qudda min duburin fakadhabat wa huwa min as-sadiqin. Nimesha kipande kidogo, maana kisa ni kirefu sana, alafu kizuri. Tukianza hapa nasema shehe, twende kwa kesho. Sawa sawa. Yule mtoto mdogo akasema wa in kana qamisuhu qudda min duburin fakadhabat wa huwa min as-sadiqin. Akamwambia mfalme, sikwambie kabla hajaadhibiwa huyu Yusuf, kagua kanzu ya Yusuf, kagua kanzu ya Yusuf. Kama kanzu ya Yusuf imechanika mbele, basi Yusufu ndiyo muongo, mkeo ni mkweli. Tusome Mtume. Wa in kana qamisuhu, na ikiwa kanzu ya Yusufu qudda min duburi, imechanika nyuma, sawa, fakadhabat, basi mke wako ni muongo. Mke mfalme malaya sana, muhuni sana, hivi na hivi na hivi. Yule mke wa mfalme akawatazama, sisi wewe wanamjua Yusufu au hamjui? Sema la ilaha illallah. Maka Yusufu ni chombo hata. Allahumma salli ala. Akasema hivi, wanamjua Yusufu hawa? Mimi naamini watakuwa hawamjui Yusufu hawa. Waqala niswatun min almadinati imra'atu alaziz turawidu fataha an nafsihi qad shaghafaha hubban inna la naraha fi dalalin mubin. Sababu mke wa mfalme, yani mke wa bosi tajiri, unakuwa na mapenzi ya kijinga kiasi hicho mpaka unamtaka mjakazi tu wa mume wako, ukapotea sana. Yule mke falamma sami'at bimakrihinna, aliposikia vile vitimbi vya wale wanawake wenzake, akaandaa tafrija fulani. Akaandaa nini? Tafrija fulani, sherehe moja nzuri. Akaalika wakina mama waje kupika pale nyumbani kwake. Tusole Mtume. Tunamgusa Yusufu kidogo eh? Akaandaa wakina mama wengi waje wapike chakula pale. Akatoa nyanya, vitunguu na hivi na hivi. Akaandaa visu vipya vizuri vikali. Wakaanza kumenya vitunguu. Yule mke wa mfalme akamwambia Yusuf, ingie ndani, nenda kaoge, jitengeneza vizuri, hapo utakwambia utoke. Usitoke basi kwambia. Tuseme la ilaha illallah. Jamani, Yusufu mzuri. Yusufu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema akapewa nusu ya uzuri wa dunia. Yusuf. Wale akina mama wakaanza kumenya vitunguu na nyanya na hivi na hivi. Yusuf aingia bafuni, mashallah. Kajitengeza uzuri, akavaa vizuri, na yeye ni mzuri, akajitia taaturi nzuri, manukato mazuri. Walipokolewa na mazungumzo na kukatakata vitunguu na nyanya, mke wa mfalme akamwambia, sasa Yusuf, hebu pita pale, toka nje, pita katikati yao. Tusome Mtume. Anasema wa atat kulla wahidatin minhunna sikina, kila mmoja na kisu mkononi mwake.
Akaingia ndani akamwambia Yusuf, ukhruju alaihinna, ebu toka, pita mbele yao wakuone hao kama rohoni. Sasa mimi ni muhuni, pita sasa mbele. Falamma raainahu, alipotoka Yusuf, walipomuona Yusuf katoka, akbarnahu, wakaona uso wa kawaida, sio nini, wakaona huyu ndio mwanaume, haya ndio mwanamke. Aya sasa, waqata'na aydiyahunna, huko wanamwangalia Yusuf anapita. Wakati Yusuf anapita wanamwangalia, waqata'na aydiyahunna, kumbe wanakata mikono yao. Akili yao wanajua wanakata nyanya na vitunguu, uchungu hausikii. Jamani, sio mimi Qur'ani, sio mimi jamani. Ni kitu gani hicho? Aya mzuri sio mzuri? Anapita Yusuf anamwangalia, waqata'na aydiyahunna, kumbe wanakata, wanachemba vidole vyao na mikono yao, damu zinatoka hawajui. Wa qulna hasha lillah, ma hadha basharan, huyu si kiumbe kawaida huyu, in hadha illa malakun karim, huyu atakuwa ni malaika mtukufu. Ile kazuri. Tukigusa hichi kisa mwanzo mpaka mwisho tutahama kwenye Israa wal Miraj, na sio lengo letu. Tubote. Kwa hiyo Mtume anasema wa idha ana bi Yusufa, tahamaki na mkuta Nabii Yusuf alayhi salatu wasalam. Wa idha huwa qad u'tiya shatra al-husn, kwa kweli Yusuf alipewa nusu ya uzuri. Farahaba bi, akanikaribisha Yusufu, wadaa li bi khairin, na akaniombea dua ya khairi. Thumma urija ila samai rabi'a, kisha tukapandishwa katika mbingu ya nne. Mbingu ya ngapi hiyo? Jibrilu alayhi salatu wasalam akagonga ili tufunguliwe. Baada ya kugonga Jibrilu, ikafika mahala akaulizwa, man anta, wewe nani? Qala Jibril, kwa sababu ni Jibrilu. Qila, akaulizwa, wa man ma'aka, uko pamoja na nani? Qala Muhammad, akasema niko na Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Akaulizwa, wakati bu'itha ilayhi, hivi Muhammad kishapewa utume tayari? Qala naam, bu'itha ilayhi, tayari kishapewa utume na Allah subhanahu wa ta'ala. Yakazuri eh? Wakafunguliwa. Baada ya kufunguliwa, fa idha ana bi Idris alayhi salatu wasalam, anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nilipofika katika mbingu ya nne nikamkuta Nabiullah Idrisa alayhi salatu wasalam. Farahaba bi, akanikaribisha. Wadaa li bi khairin, lakini pia hakuacha kuniombea dua ya khairi. Qala ta'ala fi surati Maryam, Mwenyezi Mungu mtukufu anasema katika sura Maryam, warafa'nahu makanan aliyya, warafa'nahu makanan aliyya, kwamba tutamnyanyua. Warafa'nahu, na tumemnyanyua, makanan aliyya, tukamweka sehemu tukufu. Nabiullahi Idrisa alayhi salatu wasalam yupo katika mbingu ya nne. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alimkuta huko. Eleka vizuri eh? Haya.
Baada ya kufika mbingu ya tano, fastaftah, Jibril akagonga akiomba afunguliwe. Kila akaulizwa, man anta, wewe nani? Qala Jibril, akasema mimi ni Jibril. Qila, akaulizwa, wa man ma'aka, uko pamoja na nani? Qala Muhammad, akasema niko pamoja na nani? Na Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fafutiha, mlango wa mbingu ya tano ukafunguliwa. Fa idha ana biharuna, naingia namuona Nabii Allah Haruna alayhi salatu wasalam. Farahaba bi, akanikaribisha Harun, wadaa li bikhairi, na akaniombea dua nini ya khairi. Labda tujiulize swali moja, kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam tumeona na tumesikia kuanzia mbingu ya kwanza mpaka ya tano anasema nikakaribishwa, sio tukakaribishwa. Tunaangalia vizuri, maana tuende jumla jumla, nazingatia. Farahaba bi, akanikaribisha, sio farahaba bina. Dua ya kheri sana, ya kheri sana. Thumma urija ila samai sadisa, kisha thumma urija bina ila samai sadisa, kisha tukapandishwa mpaka mbingu ya sita. Unakaribia kufika mbingu ya sita, fastaftaha, Jibril akagonga ili afunguliwe, tufunguliwe. Qila man anta, kauli ni ile ile, wewe nani? Hata nyumbani kwako mtu akigonga unafungua tu, na hasa usiku utafungua. Na safari ya mtume ilikuwa saa ngapi? Utafungua tu mzee. Akaulizwa, man anta, wewe nani? Qala Muhammad. Qala Jibril. Asa mimi ni nani? Jibril. Wa man ma'aka, uko pamoja na nani? Qala Muhammad. Akasema niko pamoja na nani? Na Muhammad. Fafutiha, mlango ukafunguliwa. Tusawe. Fa idha ana bi Musa, naingia katika mbingu ya sita na mkuta Nabiullahi Musa alayhi salatu wasalam. Farahaba bi, akanikaribisha. Akafanyaje? Akanikaribisha. Wadaa li bi khairin, na akaniombea dua ya khairi. Thumma urija ila samai sabia, kisha tukapanda mpaka sasa katika mbingu ya saba. Mbingu ya ngapi? Ya saba. Sawa. Akaulizwa, waqad bu'itha ilaihi, uko na Muhammad sawa, lakini je, huyu Muhammad kaishapewa utume? Qala bu'itha ilaihi, akasema tayari Muhammad aishapewa utume siku nyingi, huyu ni mtume bwana. Na safari hii si ya mchezo, ni safari maalum. Sasa fafutiha, mlango ukafunguliwa. Fa idha ana bi Ibrahim alayhi salatu wasalam, naingia namna hii na mkuta Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wasalam.
Musnidan dhahrihi ila baiti al-ma'mur. Nabiullah Ibrahim nimemkuta Mtume asimulia ameegemea kwenye ukuta wa msikiti wa Ma'mur, Baitul Ma'mur. Waislamu, kule juu kule kuna msikiti mkubwa sana, si wa kawaida. Nabiullah Ibrahim ameegemea ukuta wa Baitul Ma'mur. Wa idh huwa msikiti wa Baitul Ma'mur wanaingia malaika kula yaumin, kila siku, 70,000 malakun, malaika 70,000 kila siku. Kwa sababu sio mnaelewa, maka wasosomo pekee msielewe. Yaani msikiti huo kila siku wanaingia malaika 70,000 wanamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sikia habari yake sasa. Wakishaingia wakaswali, la yauduna ilayhi, yani hawa 70,000 wakishaswali leo msikiti huu hawarudi tena kiyama. Mungu ana viumbe wangapi? Wewe hata kumchezea Mungu, Allah na viumbe wengi wanaomcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa usije kaona kama kuswali kwako kuna mnufaisha sana Mungu, mpaka unaingia bila adabu msikitini, mbwembwe nyingi, simu huzimi. Yaani kuna nguzo nyingine ya swala imeongezeka mpaka imamu sheti aseme jamani, wewe simu wazime simu zao. Baada ya imamu anasema wewe hutaki kuzima, kiburi kimekujaa. Mbinguni kuna msikiti Baitul Ma'mur. Msikiti huu unaingia malaika 70,000 kwa siku, na wakiingia wakitoka hawarudi tena. Aniambie, tangu ardhi, tangu Mungu kaiumba dunia, wameswali malaika wangapi katika msikiti huu? Na kila siku 70,000, na bado wanaendelea kuingia kila siku mpaka kiyama kitakapofika. Nasemaje? La yauduna ilaiha, hawarudi tena. Thumma dhuhiba bi, thumma dhuhiba bi, kisha nikapelekwa. Ni mabiniyun liman lam yusamma fa'iluhu. Thumma dhuhiba bi, kisha nikapelekwa ila sidratil muntaha, mpaka sehemu maalum kwenye mkunazi, nikafikishwa hapo. Wasawa tupo wote au umechoka? Fa idha awraquha, nilipoangalia majani ya mkunazi huo, majani ya mkunazi huo, kaadhani alfilati, ukubwa wa majani hayo kama sikio ya tembo. Mtume anasimulia. Sawa. Wa idha thamaruha, na ukiangalia matunda yake, kalkulali, utafikiri chombo cha kuchotea maji, kubwa wake. Falamma ghashiyuha, yalipofunikwa yale majani ya ule mti, min amri rabbi, kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa namna aliyofunikwa, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma ahadu min khalqi llahi, hakuna.
Subhanahu wa Ta'ala yastatiu, anayeweza ayanutahuma min husniha, kuusifu mti huo kwa uzuri wake. Sio, inaeleweka vizuri sana. Mtume anasema hakuna kiumbe yeyote duniani anao uwezo kuusifu huo mti bihusniha, kwa uzuri wake. Fa auha Allahu ila ma auha, fa auha Allahu ila ma auha. Hapo sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha wahi ule ambao alikusudia. Amezungumza bil ijazi, lakini kwa itnabi anasema fafarada alayya wa ala ummati 50 salatu fi kulli yawm. Hapo sasa ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliponifaradhishia mimi na utumati wangu swala 50 kwa kila siku. Mnasemaje, tungeweza? Na hapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwa kauli hiyo, fa auha Allahu ila ma auha. Mtume anasema fafarada Allahu alayya wa ala ummati 50 sala fi kulli yawm. Hapo ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliponifaradhishia swala 50 kwa kila siku moja, ni swali mimi na umati wangu swala 50. Leo swala tano zinaanga zinapaa. Waislamu, anasema fanazaltu ila Musa alayhi salatu wasalam. Mtume anasema nikateremka mpaka Nabiullahi Musa alayhi salatu wasalam. Faqala Musa, akamuuliza Mtume, ma faradha rabbuka, ni kipi ambacho Mola wako amekufaradhishia, ni kipi? Sasa ma faradha rabbuka ala ummatika, ni kipi ambacho Mwenyezi Mungu Mola wako amekufaradhishia wewe na umati wako? Qultu, Mtume anasema nikasema kumwambia Musa, 50 sala, nimefaradhishiwa swala 50. Qala Musa akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia irji ila rabbika, rejea kwa Mola wako, fasalhu takhfifa, nenda kamuombe Mungu akupunguzie. Hii habari kubwa hii, kamuombe Mwenyezi Mungu akupunguzie. Fa inna ummatika, kwa hakika ya watu wako, la yutiquna dhalika, hawawezi jambo hilo, hawawezi. Jamani, kauli ya Musa ilikuwa sahihi, sio sahihi? Kamwambia Mtume kwamba irji ila rabbika fasalhu takhfifa, rejea kwa Mola wako kamuombe punguzo. Fa inna ummatika la yutiquna dhalika, kwa hakika umati wako jambo hilo hawaliwezi, swala 50 kwa siku hawawezi. Ani khams fakhatta anni khamsan. Mtume Muhammad sallallahu anasema Mwenyezi Mungu akanipunguzia swala tano zikabaki 45. Farajatu ila Musa, nikarejea kwa Nabiullahi Musa alayhi salatu wasalam. Fakultu, nikamwambia Musa, khata anni khamsan, Mungu kanipunguzia swala tano zibaki 45. Qala Musa, akamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, inna ummatika la Yutiquna dhalika, kwa hakika umati wako jambo hili hawaliwezi. Farji ila rabbika fasalhu takhfifa, rejea kwa Mola wako kaombe akupunguzie. Qala, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, falam azal arji'u baina rabbi ta'ala wa baina Musa, sikuchoka kazi yangu kwa ni kwenda kwa Mungu na rudi kwa Musa. Anasema mwambie apunguze, naenda kwa Mungu napunguza, rudi kwa Musa, bado umepunguza. Mpaka zikabaki swala tano. Swala ngapi? Tano. Hata qala subhanahu wa ta'ala, mpaka Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akasema mwambia Mtume, ya Muhammad, innahunna khamsu salawati, innahunna khamsa salawati, kwa hakika hizo swala tano, kula yaumin wa lailatin, kila usiku, usiku na mchana, likuli salatin ushru, kila swala moja mtalipa thawabu 10. Kwa maana ukiswali vipindi vitano, Allah subhanahu wa ta'ala akulipa thawabu 50 kwa kutwa nzima. Jambo kubwa dogo? Kubwa dogo sana. Lakini tungeswali kila kipindi kimoja thawabu moja mara 50, thawabu 50. Jamani, leo tano hiyo nanga ya paa. Sawa? Tunaambiana kwa tuswali. Sawa, inshallah. Leo sijiandaa inshallah. Tuombeni dua inshallah. Sasa haya zingebaki 50. Wa man hamma bihasanati, yeyote atakayekusudia kufanya wema, falam ya'milha, na akawa hilo jema hakulifanya, kutibat lahu hasanatan, anaandikiwa thawabu moja. Yeyote ambaye amekusudia kufanya jema na jema lenyewe hakulifanya, aandikiwa thawabu. Neema sio neema? Wa man hamma bihasanatin, na yeyote atakayekusudia kufanya wema, faamilaha, akaufanya huo wema, kutibat lahu asharan, anaandikiwa thawabu 10. Neema sio neema? Wa man hamma bisayiatin, na yeyote ambaye atakayekusudia kufanya ovu moja, falam ya'milha, akawa hakulifanya, lam tuktabu lahu shay'an, haandikiwi chochote. Sawa? Wewe unatoka hapa na mwanamke si mkeo, mkusudia ushetani ukazini na mtoto wa watu, mke wa watu, mkafika ndani, roho yako imekataa, kama basi bwana, sijisikii vizuri leo, tupange siku nyingine, mkaondoka, hulipi dhambi. Hivi Mungu atupenda hatupendi? Lakini ukikusudia tu jema, walipo thawabu. Ukilifanya jambo lile, thawabu 10. Lakini ukikusudia jambo baya, jambo ovu, hukulifanya, huandikiwi dhambi. Ukilifanya huandikiwa dhambi moja. Mungu atupendeje Waislamu? Allah atupendeje? Kuna mapenzi ya Mungu kwetu zaidi haya? Sharifu yapo. Ifike mahala tumwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala fanazaltu hatta intahaitu ila Musa, fanazaltu hatta intahaitu ila Musa, nikateremka mpaka nikafika kwa Nabii Musa alayhi salatu wasalam. Fa Akhbartuhu, nikamweleza. Faqala, akasema irji ila rabbika fasalhu takhfif. Hizo swala tano hizo bado Musa akamwambia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rejea kwa Mungu Bwana, muombe upunguzie, umati wako hawaziwezi. Fakultu, Mtume anasema nikasema, qad raja'tu ila rabbi, e Musa, nimerejea sana kwa Mola wangu, hata stahayaitu minhu, wallahi sasa namuonea haya, namuonea haya. Thumma rajaa sallallahu alayhi wasallam, kisha sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akishapokea jambo zito kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sasa anarudi min lailatihi, usiku huo huo. Falamma asbaha ghadan, falamma asbaha, ilipofika asubuhi, ghadan ila nadi Quraish, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaenda kwenye vile vikao vile vijio vya Quraish, akatulia pale. Sasa akatulia. Fajaa ilaihi Abu Jahal ibn Hisham, Abu Jahal akaja, nafiki kaja pale. Fahadathahu Rasulullah, fahadathahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mtume akaanza kumhadithia bwana, oh, jana bwana, usiku wa jana alfajiri hiyo, asubuhi sasa hivi jana nilikwenda mahala bwana, mashallah, wapi? Anasema oh, nimekwenda Isra na Miraj na hivi na hivi, na mhadithia. Abu Jahal akaona ndio unafiki hapo. Da. Faqala Abu Jahl, Abu Jahl akatangaza, ya Bani Ka'bi, enyi Bani Ka'bi, bin Lu'ay, halu, njooni haraka, njooni haraka, njooni. Watu wakaja. Faaqbala alayhi kufaru Quraish, wakaja makafiri wa Quraish wakaja mbio. Fa akhbarahum Rasulullah sallallahu alaihi khabar, Mtume akaanza kueleza habari kwamba jana jamani, mashallah, alhamdulillah, nilikuwa na safari hivi na hivi, mambo makubwa nimeona hivi na hivi. Fasaru, wakawa baina musaffaq, baina mufasaki, walikuwa ni sababu ya kuitwa Abu Bakar ni Siddiqi. Wakaondoka watu, wasaa rijalun ila Abi Bakar, wakaondoka watu wakaenda kwa Abu Bakari. Faqala, kumwambia Maka Abu Bakar ndio sahiba wa Mtume. Sasa wanamuhadithi hivi, wewe Abu Bakar, na hili pia unalikubali? Umemkubali Mtume sawa, na hivi sawa, na hili unakubali? Sasa Abu Bakari faqala, akawajibu, in kana qala dhalika, ikiwa Mtume yeye ndo kasema hivyo kwamba kasafiri kaenda na hayo yote aliyokuhadithieni kasema yeye, laqad sadaqa, alisema kweli. Sema la ilaha illallah. Kama kweli hayo amehadithia kasema Muhammad, laqad sadaqa, amesema kweli. Qalu, wakasema atusadiquhu, wewe Abubakar, na kwa hili pia unamkubali? Atusadiquhu ala dhalika, na juu ya hili pia unamkubali huyu Muhammad? Qala, Abubakar akasema, Inni la usaddiquhu ala ab'ada min dhalika, acha hili dogo, mimi namkubali, namsadikisha Muhammad, hata kama ni mbali zaidi ya hapa aliposema, nitakubali. Tuseme la ilaha illallah. Fasumia min dhalika al-yawm siddiqan, kuanza siku hiyo akaitwa huyu ni siddiq, msadikishaji, kamkubali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Thumma qama al-kufaru, kisha qama kufaru, kisha makafiri wakaanza yamtahinuna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wanamtahini kumjaribu mtume, kweli alikwenda Isra na Miraji? Basi kusikiza hapo, na hapo nitamalizia, tuswali tuondoke. Wanamtahini mtume, ni kweli mtume alikwenda Isra na Miraji?